Hey, we Sima, Sima.
Sima. Sima.
We Sima. Sima.
Sima.
We Sima, unataka kuruka hapa?
Sima.
Unataka kuruka? Hii we. Wewe.
Wewe Sima wewe.
Lakini sasa kuogelea ushazoea basi.
Lakini nimeenjoy.
Unajua nini ndugu wangu? Sisi tuna maisha mazuri sana. Lakini kuna kitu kinaniumiza sana moyo wangu.
Kipi tena?
Yaani kuna mtu ananisumbua. Nampenda sana. Ananivutia sana yani. Yaani ananiumiza moyo. Nampenda. Sijawahi kupenda katika maisha yangu. Yaani siku nikija kumpata, nahisi dunia yote itakuwa ya kwangu. Usinione hivyo, usiku nakosa usingizi. Nakuwa mpweke. Natamani niwe naye.
Unajua nini sister, eh? Kupenda sio kazi, kazi kupendwa. Yeye anakupenda au wewe tu unahangaika kama
Yaani yule akishatambua kwamba mimi nampenda, lazima atanipenda. Unajua mbaya zaidi nini? Nimemwajiri katika kampuni yangu. Kwa hiyo yani vile kila ninapomuona moyo wangu nahisi naumia. Yaani natamani japo nimkisi au nimkumbatie, lakini nashindwa mbele za watu. Sasa sijui hata nitafanyaje. Zinaenda tu vizuri kama kawaida. Lakini si unajua mwenyewe, ukikaa kimya na mambo yanaenda kimya kimya, lakini ukichangamka mambo nayo yanachangamka. Kwa hiyo changamka kaka.
Yaani move, yani jinsi tunavyotaka sisi. Sasa kwa hiyo kitu kama hicho, yani ndivyo kisha
Brother, sister. Yes.
umeona eh? Aha. Yaani wewe lakini mradi eti mtoto kike ndo muda kurudi saizi.
Ah, kaka.
Amna bwana, kwanza
Imagine leo umemkuta dada yako, dada yako nataongea. Maana nikiongea kila siku, oh kaka mnafiki sijui nini.
unasikia?
Blaza, blaza, blaza.
Oh brother kesho kwa nawaka.
Unajua nimetoka wapi?
Haya mimi. Haya, ongea wewe.
Ah, subiri nikwambie sasa.
Sikia nikwambie brother. Unajua nini?
Eh, nini?
Unataka kunisikiza?
Nini?
Shipa. Eh. Hey. Basi nauli. Utaki.
Sima.
Be mama.
Njoo.
Mami namaliza kunywa chai.
Hii mwanangu. Na maana toka muda huu hujamaliza kunywa chai. Mbona hujui kama sasa muda wa shule? Njoo mama. Nini sasa? Umekasirika nini? Sasa tazama mwanangu saa ngapi? Hebu chukua mkate nenda rudisha kule, unaye mikono. Sima. Afu ukikosa namba mama nimekosa namba.
Mkaa kwanza.
Oh. Vipi bado hajamaliza kujiandaa wewe?
Tayari mume wangu nishamwandaa.
Haya basi haraka jamani, muda wa shule. Sima. Unataka wenzao za masomo wewe bado hujafika eh? Ah, fanya haraka bwana, muda huo. Aha. Nini? Uko sawa?
Bye mama.
Bye mwanangu eh. Bye.
Siku njema.
Kazi njema eh.
Okay.
Bye.
Okay, bye.
Yes, mama. Oh, vipi? Yes, mama director. Yeah, habari yako director. Yeah, nakusikiliza director.
Hivi mbona discussions zimezidi sana ofisini juu ya Karen?
Discussion.
Na juzi mlikuwa mnafanya nini katika meza yake? Mnajipendekeza, si ndio? Ile ndo kazi iliyowaleta.
Hapana.
Sasa marufuku wewe na yule kinyago mwenzio ukamwambia, unanisikia? Ole wenu.
Nakusikia.
Marufuku nisione mnajipendekeza ukakaa karibu na Karen. Umenielewa? Sitaki kuwaona mpo karibu na Karen. Marufuku. Si wewe wala si yule mwenzako. Tena ukamwambie. Sawa, unanisikia? Sitaki discussion yoyote hapa. Unaweza ukaenda.
Ah, mimi naenda mheshimiwa.
Habari ya saizi? Mambo. Asante bosi yupo?
Vipi?
Safi bosi, mambo.
Poa, shwari.
Safi. Niaje?
Fresh.
Mzuka.
Mzuka.
Bosi vipi?
Poa, shwari.
Shwari, inakuwaje?
Mambo zenu?
Kama kawaida.
Wazima. Familia zenu?
Shwari kabisa.
Okay. Have your seat. Okay. Sasa nimewaitia hapa kuhusu ile issue. Ule mzigo unaingia kesho kutwa. Na nimeshaongea na inspector, kila kitu kipo shwari.
Kwa hamna wasiwasi wote.
Hamna wasiwasi, ondoeni shaka. Kwa hiyo nyie ni kujiandaa tu. Usafiri nini, kila kitu. Kila kitu kipo fresh.
Yeah.
Ha?
Yeah.
Wewe?
Kama kawaida.
Wewe. Okay. Vipi na kuhusu silaha, kila kitu? Shwari.
Hiyo sio tatizo.
Hiyo vitu vyote viko fresh.
Umesikia bosi, kuondoe shaka kwamba tukikusanyika kama hivi tunavyotuona, nadhani hakiharibiki kitu. Na mambo yote yataenda ndani ya mstari na kitaharibika kitu chochote.
Sawa sawa.
Lakini bosi, nataka nijue kitu kimoja. Muda labda utakuwa saa ngapi labda?
Hilo nilikuwa nalitaka mimi kujua.
Yaani kuhusu muda, wakati, saa, usiwe na wasiwasi. Tutawasiliana na simu. Sawa.
Basi hamna tatizo kama ndio hivyo.
Cha muhimu wekeni simu zenu open. Mimi nitawajulisha katika simu.
Okay.
Okay. Nafikiri hakuna la ziada. Kama kutakuwa na mapungufu yoyote, mtanicall. Bye. Bye. Lamek.
Yeah.
Sikia Lamek. Pamoja na kuwa kwamba upo katika issue hii, yani kazi hii, lakini usisahau ile kazi nilokuajiri. Najua kuna kitu kinaniumiza sana, na unajua wewe ndio mshauri wangu wa karibu sana, na umenishauri vitu vingi. Kwa hiyo vipi kuhusu ile swala nilokuambia, unalifikiriaje?
Naomba uniachie mimi. Unasikia? Nafikiri kila kitu kitakuwa sawa na utafurahi. Sikuahidi nini, lakini nina imani utafurahi kwa sababu vile ambavyo nafikiria, nina imani na nina uhakika itakuwa.
Are you sure?
Yeah.
Okay, nitafurahi. Unaweza ukaenda.
Thank you. Bye.
Kazi njema.
Okay. Asante.
Hadi usivunje maidia, labda mimi nitoweke kwenye hii dunia, nami sitovunja maidia, labda nawe utoweke kwenye hii dunia. Usijetia presha na kunipa mawazo, maumivu ya mapenzi yaumiza moyo. Usijetia presha na kunipa mawazo. Honey, wengi walipendana ahadi wakapeana na pete wakavishana, mpaka sasa wameshachana. Maumivu ya mapenzi yaumiza sana, kwa yule unayempenda tena kakukana, waweza kujiwa kwa kitanzi bwana, kama si vidonge ama sumu kanywa. Si kila king'acho ni dhahabu mama, wenye upendo wa kweli ni wachache sana. Mami, usiposema no no utalia, kusema na kupenda hata mtoto anajua. Usiposema no no utalia, kusema na kupenda hata mtoto anajua. Usiposema no no utalia, kusema na kupenda
Hata mtoto najua
usiposema no no utalia, kusema na kupenda.
hata mtoto najua. Usiposema no no talia, kusema na kupenda hata mtoto anajua. Vishawishi vingi kwenye.
Sima yuko wapi? Usiniambie hajarudi shule.
Ni kweli mume wangu unavyosema Sima yupo wapi? Mpaka saizi mimi mwenyewe nashangaa hajarudi shule na sio kaida yake.
Saa ngapi sasa?
Yaani hata mimi mwenyewe nina wasiwasi kama nini.
Mbona siku sina kiasi hichi?
Ndio kwanza leo mume wangu si imekuwaje?
Okay, mimi na wewe.
Eti
Baba.
Sima huyo. Mimi je?
Na hapa mwanangu.
Na mimi maraba mwanangu.
Vipi Mbona umechelewa hivi?
Nilikuwa nacheza.
Unacheza?
Sima mwanangu.
Wapi? Ah, leo michezo.
Na ndio maana kachafuka, angalia alivyochafuka.
Nini? Ulikuwa unacheza nini?
Mama, leo siku ya michezo.
Kwa mwanangu kuna michezo. Ulikuwa unacheza mchezo gani? Eh?
Twende huku.
Kwa hiyo huko ndo kwenye mchezo au wapi?
Twende nikamnyonyesheni.
Mchezo ulikuwa unacheza?
Twendeni.
Hii michezo si michezo ya kizamani kabisa. Eh.
Wenzao ndo wanaona mizuri sasa hivi.
Eh. Aha. Nitakuwa makini eh?
Afu hivi.
Eh. Eh.
Kwa mnacheza ngapi ngapi hivi?
Eh. Nene. Ngoja tuone mwisho wa mchezo. Eh. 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 Ah, si ndio mchezo wewe, ndio
Mwanangu pole, pole mama, pole. Sima.
mchezo wenyewe.
Mchezo wenyewe nini mtoto kaumia huyu? Pole, pole. Pole mama, pole.
Jamani. Ndio. Si mchezo wenyewe kwa hatari hivi sasa. Eh. Basi basi nyamaza, basi nyamaza. Basi kama tena. Mchezo wenyewe kwa hatari hivi.
Pole mama, pole.
Ah.
Umeumia wapi?
Basi basi nyamaza, basi. Basi mama, basi basi.
Nipeleke hospitali.
Umeumia sana kwani eh?
Labda mtoto ameumia sana basi.
Hospitali tena?
Sasa jamani, au sio?
Ndio mheshimiwa. Karibu director. Karibu sana.
Habari ya kazi.
Salama.
Habari ya kazi. Okay. Hebu nipisheni mara moja na maongezi na Mr. Kalan.
Kwani kuna tatizo bosi?
Kuna discussion yote juu ya hili swala? Nimesema nipisheni na mazungumzo na Mr. Kalan.
Sasa unauliza jibu tena hivi.
Hapa nakaa tu.
Uko sawa basi?
Sijali.
Haijawahi kutokea hata siku moja katika ofisi yetu kwamba siku naingia na kuwatoa wafanyakazi wenzangu. Ndio maana na wasiwasi juu ya hilo.
Usiwe na wasiwasi Kalan. Kalan.
Ndio.
Samahani kama nitakuwa nimekuuzi. Sababu yani kila ninavyojitahidi naona kama uelekei au sijui unielewi. Yani najitahidi kukupa lift, kukurudisha nyumbani. Nikikwambia mambo mengine yani unielewi. Kwa nini? Unajua Mr. Kalan, yani sasa hivi nataka uwe juu katika hii kampuni.
Dada anajishaua sana.
Sio kujishaua.
Eh.
Huyu kuna jambo tu. Ila sisi hatulijui.
Naona Mr. Kaya ndo atakuwa atakuchezea mchezo huu. Umeona?
Umeona eh?
Haiwezekani yule bosi aje alafu amwambie kwamba sina maongezi na Karan. Alafu sisi tutoke Karan atuangalie hivi bila kuongea neno lolote.
Mika ni bora, unajua Mika ni bora. Yaani tuongee nje tu.
Niwaambieni kitu kimoja. Niwaambieni kitu kimoja. Unajua sisi mle tunapeleka kama misukule bwana.
Nalo neno.
Umeona?
Umeona? Hicho kitu.
Hapa cha msingi tukae na sisi tujifikirie mapema mno. Sisi bwana wafanyakazi hodari. Sio atupeleke kama ming'ombe bwana.
Sikiliza. Wale wa mara kwanza ndio hivyo hivyo. Kauli gani iliongeleka mpaka akafukuzwa wale? Kwa jamani, naomba tuache, lakini hapa tudili na Mr. Karan. Uongo?
Hilo nalo neno.
Ila akili kichwani mwetu.
Yeah.
Sikiza nikwambie, naomba leo tutoke jioni baada ya kazi. Sasa tupate dina pamoja.
Sawa, nashukuru.
Sawa? Thank you sana.
Sasa umesema naomba tutoke. Basi Naomba tulifanye hilo.
Please.
Tulifanye hilo kwanza. Mengine yatafuatia.
Kidogo tu. Kwani unaogopa nini?
Alafu
Mbona hamna mtu? Kidogo tu.
hamna mtu, lakini uone unafikiri unafikiria kama hivi.
Hapa. Basi huku na huku hapa na hapa hapa. Bado bwana.
Unajua tu watu, unajua tu.
Hamna mtu.
Sasa
Mimi sijatoka. Kaya.
okay. Mimi nafikiri baadaye.
Kazi njema.
Asante, nashukuru.
Baadaye.
Ndio nilikuwa nataka niwafuate. Ndio tuwajibike. Vipi? Nimetisha sana eh?
Hamna, ndo kawaida.
Eh. Ah, unajua mambo ya majukumu. Alafu sijui kwa nini.
Hi sister. Hi. Mambo? Safi za kazi. Safi. Okay. Endelea na kazi. Asante. Hi bro.
Hi. My sister. Yeah. Sema.
Poa.
Karibu.
Asante.
Sema.
Niambie.
Safi. Niko busy kidogo ofisini hapa.
Naona yani bro umenisusa za siku hizi. Hutaki hata kuja kunitembelea.
Ushaanza mimi kususi wapi mdogo wangu? Wewe tatizo kila siku la alama. Mimi mdogo wangu sasa hivi niko busy, nimetaitiwa na majukumu, kazi ni nyingi.
Mbona mimi nakuja kwako na mimi nimebanwa vile vile.
Wewe ni kuonyesha upendo zaidi. Mimi ni kaka yako tu, lazima uje. Ehe, ofisi inasemaje?
Mimi maendeleo yangu mazuri tu kama kawaida. Ila nikikwama nitakwambia usiwe na wasiwasi. Basi unajua mimi.
Haya tatizo. Mimi ndo kaka yenu, hakuna kunificha. Wote mnanitegemea mimi. Ehe.
Ila kaka, kuna mazungumzo ambayo nahitaji kuongea na wewe, lakini sio hapa ofisini. Nataka tuongelee nyumbani kwako.
Nyumbani kwangu?
Yes.
Kwa tuongee ofisini hapa kuna nini?
Hapana, ya ofisini ya ofisini, ya nyumbani ya nyumbani. Ila weekend hii nitajitahidi. Lazima nije ili tuzungumze.
Mdogo wangu mimi sina weekend na wewe. Siku zote tuko pamoja. Useme leo, useme kesho, ni wewe tu. Lakini mimi nadhani muda wangu wa kutoka ofisini nachelewa kidogo toka jioni.
Hapana.
Kwa hiyo sijui unafunga saa ngapi ofisi yako? Labda mapema. Na nyinyi wanawake mna tabia moja. Oh, kutoka hapa sio nyumbani kidogo badilishe, sio ama nguo ofisini, sio nini. Ni wewe tu mdogo wangu.
Sawa. Basi acha mimi nikawajibike.
Mbona haraka sana hivyo wewe?
Ah bro, wewe si uko busy. Acha na mimi nikawajibike kwa sababu nahisi kuna kazi fulani sijaimaliza. Okay bro. Nashukuru.
Ah, nashukuru.
Kazi njema. Ila usinisuse sana.
Ah, nitakuja ofisini kwako sasa.
Lini?
Kwa hiyo mpaka nikwambie muda au lini? Mimi pale kwangu.
Poa, au utanifanyia surprise?
Ah, kama kawaida yangu.
Okay. Bye.
Bye. Eh? Wewe unakionaje wewe katika unakipima vipi katika akili yako wewe? Unachukulia kawaida tu. Yaani muda wote eh? Nimekusomesha wewe. Wazazi wametuacha sisi, eh? Bado wewe unasoma. Mimi nikaamua kubeba hilo jukumu la kukusomesha wewe mpaka hapo ulipofikia. Na sasa hivi una maisha yako mazuri tu. Bado mimi namwandaa mdogo wako hapa. Eh? Mdogo wako atakiwa apate elimu nzuri, eh? Apate maadili mema kama nilivyokupa wewe. Ajivunie kwamba ana dada, ajivunie kwamba ana kaka. Eh? Dadangu. Maana unaona kama uko out of your mind.
Wewe ukaja tu leo kaka, sijui kuna mtu eh? Dadangu au sio maisha.
Blaza, mapenzi. Mapenzi kaka. Haijawahi kunitokea. Sioni cha maana anachokifanya mbele yake. Nimejitahidi kadri ya uwezo wangu, lakini naona inashindikana.
Takiwa kaka. Mimi ni kaka yako. Ni nani hasa dadangu ambaye anakuumiza? Na haja sana kumfahamu huyo mtu. Ili na mimi niweze kukusaidia inavyotakiwa. Maana kwa sasa siwezi kukusaidia. Ushaniambia, tushapigiana kelele hapa. Eh? Lakini dadangu hujaniambia mtu mwenyewe. Hem, niambie basi. Niambie dadangu.
Anaitwa Mr. Kalan. Yeye ndio daktari wa kutibu moyo wangu na maradhi yote yanayonisumbua. Kibaya zaidi, nimemwajiri katika kampuni yangu. Napenda yeye karibu yangu.
Weka sana muziki eh? Karibu.
Asante sana.
Karibu sana. Weka sana muziki sana ndugu wangu. Mambo.
Safi.
Mr. Kala.
Hello. Habari?
Ndugu wangu.
How are you?
Bye.
How is it? Okay.
Ha. Lisa. Who are you?
I'm Mr. Karan.
Okay, you are.
Thank you very much.
Vipi? Shule umeenda leo?
Nimeenda brother, sasa kwa nini siendi jamani?
Umerudi saa ngapi?
Mida si mirefu nimerudi.
Yeah, Mr. Kalan.
Hello.
She's my sister.
Okay.
Yule anaitwa Mr. Kala. Yupo ofisi moja na dada yako.
Unajua nini sister eh?
Muone.
Kupenda sio kazi, kazi kupendwa. Yeye anakupenda au wewe tu unahangaika kama
Yaani yule akishatambua kwamba mimi nampenda, lazima atanipenda. Unajua mbaya zaidi nini? Nimemwajiri katika kampuni.
Umenipata?
Nipo
Ofisi moja. Mbona kaka umeshangaa umekuwa na doubting vipi?
no, hamna, si nimeuliza tu.
Au ushakumuona? Huyu mdogo wangu huyu. Eti Mr. Kala.
Yeah.
Unamfahamu kwani huyu? Ushakutana naye?
Hapana. Simfahamu kabisa.
Basi atakuwa na yake huyu. Chukua begi wewe. Niweke chumbani kwangu. Mr. Kala.
Hello.
Samahani, nikuletee kinywaji gani?
Chochote kile.
Brother. Bye.
Nipatie maji na jisikia tu kiu fulani.
Okay.
Okay. Ndiyo mheshimiwa.
Karibu sana, jisikia kwamba uko huru hapa nyumbani kwangu. Pamoja nimekutoa ofisini kwa dada yangu. Nimeingia tu ofisini kwa dada yangu akamwambia bwana tutaondoka pamoja na kujua kama tutaelekea wapi, lakini nimekuleta hapa uweze kupajua nyumbani kwangu.
Ndiyo. Hivi yule dada yako kabisa?
Ule pale ni dada yangu kabisa wa kuzaliwa. Nikitoka mimi anafuata yeye, anafuata huyu princess aliondoka hapa.
Okay.
Kwa hiyo tuko watatu katika familia yetu. Na ile kampuni baba yetu alituachia, yani ni katika share zetu. Kwa hiyo nilimkabidhi dada yangu alipomaliza masomo kwa ajili ya kuiendeleza mpaka vile alipo sasa.
Okay.
Nadhani unanipata vizuri Mr. Kalan.
Tumepata vizuri.
Tuachane na hayo Mr. Kalan. Oh, Princess.
Uko faster. Kumbe uko na geo unakuwa na nidhamu eh?
Ah.
Eh?
You are welcome.
Mr. Kano, jisikie uko huru sana.
Asante, usijali mheshimiwa, usijali kabisa. Nashukuru sana.
Baba jenyewe umenikunja hayo.
Jamani, kwani
Eti mdogo wangu. Eti princess. Eh?
sana leo tutamaliza leo.
Njoo kae kwanza. Karibu.
Mimi bwana kuna kitu nikafanye kazi.
Asante sana.
Okay, basi sisi tunaendelea na mazungumzo kidogo.
Ah.
Ndio mheshimiwa.
Nataka kujua kwamba wewe na dadangu mna uhusiano wote wakati wa mapenzi.
Hapana, hakuna chochote wala hakuna mahusiano yoyote.
Mr. Kalan. Sisi wanadamu tunakuwaga na mambo mengi mengi sana ambayo yametuzunguka.
Ndio. Ndio.
Na hiyo mambo ukijaribu kupigana nayo, ukiyashinda, hasa kwa mwanamume utaitwa kijogoo.
Safi, nakubali.
Nakwambia hivyo kutokana na ni mwanamume mwenzangu. Nachotaka kukuambia sasa hivi,
Ndio.
mapenzi, kuna kitu kinaitwa mapenzi katika dunia hii.
Okay.
Nasema hivyo namaanisha Mr. Kalan.
Ndio.
Mr. Kalan, unamtesa sana mdogo wangu katika swala la mapenzi.
Yeah.
Na inaniuma sana mimi. Mdogo wangu mara nyingi sana ameshakwambia katika swala la mapenzi kwamba anakupenda. Unaufanya moyo wa mdogo wangu unaumia. Unafahamu kitu kama hicho? Yaani ni kwamba unaumiza moyo wa mdogo wangu, na sisi katika familia yetu tumezalia hawa watatu. Sipendi mtu yoyote katika watatu. Maana kimaanisha na mimi asononeke au aumie. Wakuumia wao nimeumia mimi. Mr. Kano, umenielewa?
Nimekuelewa mheshimiwa.
Naongea kwa uchungu, sio kama nakutisha. Naongea kitu ambacho ni reality.
Ndio.
Na niuma sana. Ndugu wangu alikuja hapa akanielezea jinsi anavyoumia katika swala la mapenzi. Nikamwona ni mpumbavu wa kutupwa. Kwa sababu basi sitataka mdogo wangu yoyote aumie, kutendwa na mtu yoyote. Ni mbora yeye amtende mtu. Umeelewa Mr. Khan?
Mimi nimekuelewa vizuri mheshimiwa.
Hilo ndilo lililokutoa ofisini na kukuleta hapa ndani kwangu. Umenipata?
Nimekupata vizuri.
Hakuna mtu yoyote asha kunijaribu mimi na akafanikiwa, au lilojaribu kufanya mimi likashindikana. Nasema hivi, labda wewe ndio uwe mtu wa kwanza kujaribu unachokitaka na kishindikana. Zana, umenielewa?
Mimi nimekuelewa vizuri. Nasema nimekuelewa vizuri kwa sababu na sifikirii kama ninaweza kuwa mtu ambaye naweza nikapinga hicho ambacho nakifikiria au ambacho nakiongea. Unajua kwa sababu gani? Napenda sana kuwa huru. Napenda sana niwe na amani na kile na mambo ambayo nimeyapanga katika maisha yangu. Ni kweli kuna mvutano mkubwa sana. Kuna mvutano ambao mimi ndio naweka kizuizi kizito juu ya mwafaka ambao yeye anauhitaji. Na hii ni kwa sababu mimi najiheshimu sana kama ambavyo namheshimu yeye. Kwa sababu mimi ni baba mwenye mke na mtoto mmoja. Na akili yangu nimeijenga kuhakikisha kwamba ninatengeneza familia yangu vizuri, ninaitunza na kuilinda ndoa yangu isije kaingia na mpasuko. So kwa sababu hiyo basi ninaona si vyema kuja kuingiza vitu ambavyo vinaweza vikaleta mpasuko katika ndoa yangu. Hicho ndio kitu ambacho kinanipelekea mimi kuwa tofauti na yeye. Na hicho ndio kitu ambacho kinaweza kinanipelekea mimi kuwa tofauti na mtu yeyote yule ambaye atataka kutengeneza mazingira ya kuweza kutengeneza mpasuko kwenye ndoa yangu.
Naomba uyapokee haya ambayo mimi nayaongea kama ulivyochukua mapokeo kutoka kwa Sanjan ambaye ni bosi wangu, kwamba ninajiheshimu sana, ninaheshimu sana ndoa yangu, ninamheshimu sana mke wangu, ninamjali sana mtoto wangu. Ndio.
Familia sio tatizo. Nishakwambia hakuna lolote linaloshindikana kwangu mimi. Familia yako nitahakikisha kwamba itaishi pasipo sababu yoyote kujua kwamba wewe una uhusiano wowote na dada yangu. Hilo mimi nina uwezo wa kulifanya na familia yako ikaishi vizuri tu, na wewe mwenyewe ukaishi vizuri. Hautaki maisha yako yakabadilika, Mr. Karan. Nachokutaka wewe, dada yangu mpendwa, mtoto katikati wa familia yetu, asije katoa tena chozi kwa ajili ya matatizo kama haya au kwa ajili ya mambo kama haya.
Sasa mheshimiwa, labda kitu kimoja mheshimiwa.
Hilo sio ombi. Hayo ni maamuzi yangu. Kwa hiyo kwako wewe ni kusuka au kunyoa. Unaweza kunywa chako twende ofisini. Mr. Karan, unaweza kunywa chako twende ofisini.
Aha.
Nataka kukuonyesha ofisini kwangu.
Okay, nashukuru, lakini mimi nafikiri jua kinywaji nimetosheka. Tunaweza tukaenda tu.
Princess.
Yes, dada.
Yeah, niletee begi yangu tena niende kazini.
Basi inatosha.
Ainuka ukanawe mwana. Jamani ndio kwa tusubiri kweli mwanangu.
Ndio sure sasa. Haya, kula tena.
Ya baba kule amefika.
Sitataka mdogo wangu yoyote aumie. Kutendwa na mtu yoyote ni bora yeye amtende mtu, na familia yako ikaishi vizuri tu, na wewe mwenyewe ukaishi vizuri. Hautaki maisha yako yakabadilika, Mr. Karan. Nachokutaka wewe, dada yangu mpendwa, asije katoa tena chozi.
Mbona uko sawa?
No. Tuko pamoja. Endelea tu.
Nakuona leo kama uko sawa.
No. I'm okay.
Hilo sio ombi.
Labda kitu kimoja mheshimiwa.
Hayo ni maamuzi yangu. Kwa hiyo kwako wewe ni kusuka au kunyoa.
Au unajisikia vibaya?
Tayari chakula?
Vipi?
Hamna.
Hapana. Mimi Kujua ukiwa kawaida. Hali ya leo kwa kweli. Alafu mbona jana ulichelewa kurudi? Ulikuwa na tatizo?
Kawaida tu mambo ya kuwajibika. Unajua nini? Hali ya dunia sasa hivi imebadilika, ila watu wengi wanashindwa kuamini hilo. Na kwa hali halisi ilivyo, itafika kipindi wanadamu tutatembea vichwa chini miguu juu, kwa sababu kadri tunavyozidi kwenda mabadiliko yanakuja makubwa sana. Naweza kusema kwamba wanadamu tuko which is which. Wakati wengine wanafikiria jinsi gani ya kutengeneza familia bora, kuimarisha maisha yao, wengine wanafikiria jinsi ya kubomoa maisha ya watu na kutengeneza ya kwao. Sasa alafu mbaya zaidi, walio wengi ambao wanafikiria kufanya mambo mabaya katika maisha ya watu wanafanikiwa. Na hii ni kwa sababu wanadamu tumemsahau Mungu kiasi kikubwa sana.
Toka nikujue wewe mume wangu. Au toka tuwe wote sijawahi kusikia mambo hayo hata siku moja uongee na mimi. Ehe, niambie. Kwa hilo ndio lilokufanyisha jana uchelewe.
Hapana, hapana. Unajua mambo tu ya kuwajibika kazini. Siku hizi nimeanza overtime. Kwa hiyo jana ilikuwa kwa ajili hiyo na hakuna kitu kingine tofauti na hicho.
Na mbona hujanifahamisha kama umeanza? Kama kuna kitu bora uniambie. Kama hujaniambia mimi utamwambia nani? Eti.
Ni wewe pekee unapaswa kufahamu kila kitu. Unajua nini?
Subiri kwanza. Kunywishe juisi mume wangu.
Imekuwa tamu sana.
Tamu
Ya kunywesha nimekuwa tamu. Unajua utamu wake umeongezeka mara mbili ya ambayo nilikuwa nakunywa mwenyewe.
Mama, sio vizuri.
kweli?
Ya kunywesha.
Sima.
Unamnywesha baba peke yake, mbona mimi uninyweshi?
Unaona sasa?
Na ulikuwa unataka nikunywishe?
Ndio maana mmenitenga, mmeniwekea peke yangu chakula, nyinyi mmekula pamoja.
Sima.
Sahani moja si ile pale, ungepakua naye cha kwako.
Mbona ulitaka tule pamoja mwanangu?
Ndio.
Basi tutakula pamoja.
Sitaki, mmeniuzi.
Utaki nini? Kwa umesusa mwanangu?
Sima. Sima. Sima.
Sima baba sana kuita.
Sima. Ona nini?
Haya, mimi sasa nataka nilishe. Kila siku nyinyi mnalishana tu peke yenu, mimi sasa nataka mnilishe.
Haya, kaa vizuri nikulishe.
Haya kaa. Kaa baba akulishe au na mimi mwanangu?
Ndio.
Sima na vituko. Naanza mimi hapa kumlisha.
Haya, mlishe sasa, hiyo leo amli hiyo. Haya.
Aya kula mwanangu.
Yo. Haya, haya mlishe.
Aya.
Leo kazi tunayo hapa.
Aya, na mimi mama. Mbona uchukue kijiko mlishe mtoto? Kwani kukwambia basi?
Mpaka furahi.
Mpaka acheke.
Bado Sima. Sima. Haya, cheka sasa hivi. Furahi.
Cha kwako kacheka kidogo. Kafurahi kidogo labda cha kwako. Mwanangu. Umeona?
Haya, juisi baba hiyo. Ah, umetia ugumu. Haya, mlishe.
Na mimi ya kwangu.
Asante sana. Yeah. Taarifa zako nimezipata Sanje. Nahisi kwamba unitakii mema. Sikutegemea kabisa kwamba juu ya hili unaweza ukaishirikisha familia yako na kuanza kuleta vitisho juu ya maisha yangu. Hii haileti taswira nzuri katika uhuru wa mwanadamu Hasa mtu ambaye yupo katika kampuni yako na anafanya kazi kwa umakini. Kama ni mapenzi, mimi najua kabisa kwamba una uwezo wa kupata mapenzi popote pale. Sijui kitu gani kikubwa zaidi ambacho nakihitaji kwangu. Anyway, kwanza kabisa nilifikiri mtu mwenye hekima na mwenye busara na anaweza kawa msaada kwangu. Lakini kumbe kuna issue ambazo tayari nimeshazipanga juu yangu mimi. Haina neno juu ya hilo. Okay, sina la zaidi. Nimekuja tu kukupa taarifa kwamba ujumbe wako nimeupata. That's all.
Subiri kwanza Mr. Khan, hebu keti. Kwani shaka yako nini? Hayo ni mapenzi yangu tu kwako, upendo wangu uliojaa katika moyo wangu. Usiwe na wasiwasi, be free. Endelea na kazi yako tu vizuri, usiwe na wasiwasi. Sioni tatizo ambalo litakuumiza kichwa wewe hapo. Karen, unakuwa kama mtoto.
Okay, nimekuelewa. Kazi njema.
Naye pia.
Nimekuja sana.
Usijali.
Ah, lazima ajali. Si muda mrefu nimekuacha ofisini, nimekuja tena huku sasa hizi.
Yote kwa ajili yako. Nia na mazumuni yangu ili nikupe lifti.
Usijali Sanjani. Kwa vile nimeshafika karibu ya kituo cha daladala, nitapanda tu daladala, ila nashukuru sana kwa kunijali. Wala usijali.
Hapana, twende.
Usijali tena.
Hapana Mr. Karen, sijisikii vizuri.
Ah, mimi naomba uache tu Sanjani. Ila nashukuru sana kwa jinsi ambavyo umenijali, lakini nisingependa ufanye hivi. Samahani kama nitakuwa nimekukosea. Wala usijisikie vibaya.
Okay. Okay. Vipi kuhusu jibu langu?
Sanjani. Bado tujaachana mambo hayo.
Ndio.
Unajua ni Sanjani? Juu ya hilo nimetafakari sana. Nimetumia muda mwingi sana kuyafikiria hayo. Iwe mwanzo na mwisho. Na nisingependa uendelee kuzungumza tena juu ya swala hilo. Ila kama nitakuwa nimekukosea, naomba uniwie radhi. Unajua nipo kazi zaidi na ninawajibika kwa ajili ya kukamilisha majukumu yangu, majukumu ambayo wewe umenipa. Kwa hivyo nisingependa nikukwaze juu ya hilo na wala nisingependa unikwaze juu ya hilo. Tafadhali sana Sanjani, naomba uniwie radhi.
Hapana Karen. Siwezi. Heshima yako bado itabaki pale pale na kazi yako itaendelea pale pale Karen. Sawa, wewe upo chini, mimi nipo juu. Pia huwezi jua nafanya hivi ili kwa ajili gani. Nataka nikutoe katika hali uliokuwa nayo ili nikupandishe juu.
Sanjani, lakini nimekuambia naheshimu familia yangu, namheshimu mke wangu, naheshimu ndoa yangu. Sanjani, juu ya hili lazima tena mpasuko. Naomba niambie kitu kimoja Sanjani. Penzi ni sasa na ikohozi. Hakika huwezi kulificha. Unajua hiyo? Kwa hivyo kitendo cha mimi kuanza mahusiano mapya, kitendo cha mimi kujiingiza katika swala zima la kimapenzi, lazima nitatengeneza ufa katika ndoa yangu. Na nikitengeneza ufa basi ni njia ya kuweza kubomoa ndoa yangu. Sanjani, naomba tusifike katika hatua kama hiyo. Naomba uheshimu kazi, naomba uniheshimu kama mfanyakazi wako. Samahani sana.
Karen, hebu nisikilize japo kwa dakika mbili. Sasa nikwambie, mimi nakupenda Karen. Hivi nimeacha vijana wangapi pale ofisini nikufuata wewe? Utaendelea kupanda daladala mpaka lini? Nataka nikutafutie usafiri wako na wewe. Nipo tayari kutumia pesa zangu kwa chochote unachotaka. Mimi nina pesa Karen. Na kuhusu familia yako, siwezi nikaibomoa familia yako. Nitakutunza wewe pamoja na familia yako. Utaendelea kuwa na mkeo na mimi naomba nafasi.
Sanjani, tambua kwamba mapenzi hayagawanyiki. Kitendo cha mimi kuendelea kuwa na mke wangu, alafu na wewe tena kuingiza katika himaya yangu, hapo tayari tushaleta mpasuko mkubwa. Mapenzi hayagawanyiki Sanjani. Kwako nitawezaje na huku pia nitawezaje? Uone kama nitakuwa niko wrong sana. Kwa nini unashindwa kuwa muelewa? Wewe ni mtu msomi, ni mtu unamiliki kampuni kubwa. Hebu kuwa na uelewa jambo mtu ambaye anakueleza Sanjani.
Sawa Karen, elimu katika mapenzi haina nafasi. Nakupenda. Ona umuhimu wa kupendwa Karen. Lipe thamani pendo langu kwako. Ujasiri nilionao ni kutokana na upendo wa dhati kwangu kwako.
Tafadhali naomba tusishikane Sanjani. Hii ni sema barabara, anapita kila aliye mmoja Sanjani.
Hebu imagine kwamba mke wangu anapita hapa sasa hivi alafu anakuta wewe unanikaribia na kunishika kama hivi. Unafikiri nitakuwa na heshima gani kwake?
Ah, Kani. Wewe mwanamume unaweza ukajitetea hata akipita hapa sitamwambia mfanyakazi mwenzangu Kani.
Sanja, hebu tuheshimiane bwana. Hebu niheshimu kama mume wa mtu. Mbona unashindwa kuniheshimu? Sanja, ina maana kuniajiri kwenye kampuni yako imekuwa tija ya kuninyanyasa kiasi hiki?
Hapana, sio hivyo. Ujue nalitambua hilo lakini tambua
Okay, hebu basi shika umalize hamu yako, mambo yajiishie ili mimi niondoke zangu.
siwezi kumaliza mwanangu Kani. Nahitaji kuenjoy na wewe.
Sanja, nimekuambia haiwezekani Sanja. Hebu niheshimu kama mume wa mtu. Mimi ni mume wa mtu. Ina maana kufanya kazi kwenye kampuni yako imekuwa tija sana.
Kani.
Umeniajiri kwenye kampuni yako ili uweze kuninyanyasa kwa kiasi hiki? Sasa nimekuwa usinishike sasa, mbona hivi lakini mbona tunashindwa kuheshimiana?
Kani, siwezi.
Usinishike basi, mimi ni mume wa mtu. Mimi ni mume wa mtu Sanja. Kwa nini kuniheshimu kama mume wa mtu?
Sawa, na mimi pia
Mbona unakuwa hivyo?
heshima bado iko pale pale.
Sasa
Na
Sanja, tangu leo hiyo mwanzo na mwisho kunifuata. Kama uelewi kile ambacho nikiongea, naomba tuheshimiane. Na kama hutaki niendelee kufanya kazi kwenye kampuni yako, basi.
Kusema nakupenda hata mtoto anajua, usiposema no no utalia. Kusema nakupenda hata mtoto anajua.
Sanja, kumbuka wadhifa ulionao. Wewe ni mwanamke mzuri sana na hadhi yako iko juu. Hebu jifikirie. Kwa nini mawazo yako yako hivyo? Una uwezo wa kufanya jambo lolote ndani ya maisha yako. Naomba unisikilize. Tangu sasa unatakiwa uachane nalo kabisa hilo swala, kwa sababu ni kitu ambacho kimekuchosha muda mrefu. Unatakiwa ujiongoze na urudi katika hali yako ya kawaida ili kampuni uweze kuendeleza kama mwanzo, kwa sababu ni kitu ambacho kinasumbua sana. Hebu jiamini, na mimi nakuamini sana. Sasa mimi nakushauri kitu kimoja. Hilo swala ambalo unalifikiria, naomba ulitoe kabisa katika fikra zako, kwa sababu hilo ni mojawapo ambalo linapunguza maendeleo yako. Sijui umenielewa.
umemaliza? Naongea na wewe. Umemaliza kuongea? Unajua cha maana sana unachokiongea hapo, si ndio? Unaniongelea upumbavu wako. Hicho unachokiongea umeona cha maana sana katika kichwa chako, si ndio? Unajua ni kitu gani nilichokiwekea katika moyo wangu? Nafikiri sasa kazi inakushinda. Safari ya kwenu inakuita. Utaondoka humu ndani.
Sikiliza Sanja, nina kila sababu ya kuzungumza hivyo na nina maana. Wewe ni mwanamke jasiri, ni jasiri sana. Sasa basi, kuna kitu ambacho nakifikiria ambacho nikikifanya hivyo basi atakuwa chini yako na moyo wako utafarijika sana.
Okay, niambie ni kitu gani hicho? Hebu niambie.
Okay. Sikiliza. Liko jambo ambalo mimi nilifikiria zuri sana, na endapo nitalifanya hilo jambo litakuwa zuri upande wako na moyo wako utafarijika sana. Sanja, sitaki ujutie maamuzi ya kuniajiri mimi kuwa mshauri wako. Nina imani kuwa umeamua jambo hilo na nitalifanya kwa moyo mmoja, na nina imani kabisa kipaji nilicho nacho na nimesomea kwa ajili ya hilo swala. Atakuwa chini ya miguu yako na utafarijika sana. Ninachokuomba ukae chini, kwa sababu nimependa furaha yako na furaha yako ndio ajira yangu mimi kuwa mzuri.
Had one way of
Not sure of the answer, but I am certain that with cash in the bank,
hiding their money, and that was using a small suppository made out of metal that they'd insert was lodged in the lower intestine. It would look like this.
To fully understand the prisoner.
20 euro notes, just to give you an idea how it is. Just fold up these notes.
Chances of making a successful escape. Only on Discovery World. Not sure of the answer.